Walemavu, wazee na watu wanaoishi na umaskini katika eneo bunge la Kesses wamenufaika kwa kupewa msaada wa ng'ombe 200 wa maziwa ili kuwawezesha kujiimarisha kiuchumi. Wakazi hao wa kaunti ya Uasin Gishu pia wamefadhiliwa kugharamia matibabu kupitia bima ya afya ya NHIF.
Watu wanaoishi na ulemavu, wazee na wale ambao wanatoka familia wasiojiweza wana furaha isiyokuwa na kifani, kwani hii leo wamepata msaada ambao wanasema walikuwa wakiungoja sana na wako tayari sasa kuanza maisha upya baada ya kupewa ng'ombe na bima ya NHIF.
Mishra ametupatia ng'ombe na ni baraka na tunamwombea Mungu. Ng'ombe hii itanisaidia kwa kulisha watoto.
Niko na furaha sana sababu hakuna mtu mwenye anaweza pea mtu ng'ombe. Sasa na shukuru sana Misri.
Our relation is not election, politics and siasa. Our relation is godly, divine, love and love and love.
Kulingana na mbunge wao Swarup Mishra ambaye amewapa msaada huo, amesema wakati umewadia sasa wale ambao hawajiwezi katika jamii waweze kupewa msaada, ila sio tu kuwapa ahadi ambayo ni za uongo za wanasiasa, siku nenda siku rudi.
The security of food and the security of health. Let us make these three agenda very, very prioritized with lot of attention.
Wazee pamoja na wale watu ambao wanaishi na ulemavu takriban 2500 wamelipiwa bima ya NHIF kwa takriban mwaka mmoja, ambao wanasema sasa watatembelea hospitali na vituo vya afya ili kujijulia hali zao na kupata matibabu kwa wakati unaofaa.
Nashukuru Mungu kwa ajili ya kupata mambo ya NHIF registration kwa sababu itanisaidia.
I am independent. My party is Kesses. My party is people of Kesses. Let the world history will be written. African history will be written. The Kesses people are the leaders who make a leader called Kiprop Arap Chelule.
Mbunge wa Kesses Swarup Mishra pia amewataka wakazi kujitokeza kwa wingi, huku zikiwa zimesalia siku chache kuelekea uchaguzi mkuu, kwamba wajitokeze ili wachague kiongozi wanayempenda. Lakini wakazi pia wamesema kwamba hawatachagua viongozi kulingana na vyama, ila watachagua kiongozi wanayempenda.
Kama mtu ako independent na anafanya kazi, ni heri tumuunge mkono ili azidi kutusaidia.
The citizens of Kesses are leaders of the world. They never discriminate. They never compare. They adopt a son from 10,000 kilometers and give him everything, including leadership. What a great heart of my great people of Kesses.
Sisi tunauliza Kenya nzima, hasa katika Uasin Gishu County, watupe nafasi yetu kama wakaaji wa Kesses, tuchague mtu ambaye tunajua atatufanyia kazi na ambaye yeye ni mjumbe Daktari Mishra Kiprop. Lakini ile kiketi ingine hatuna shida naye, tutapiga mapema na asubuhi ya Samuel William Ruto saa 2 tunapiga, kufikia saa 3:30 tunachapa yote ya Mheshimiwa Mishra sababu ya kazi nzuri.
Pia viongozi na wakazi wamehimiza kuhubiri na kulinda amani uchaguzi unapokaribia, kwamba hawataki tena kufuata njia telezi iliyoshuhudiwa katika kaunti ya Uasin Gishu mnamo mwaka 2007 2008. John Wanyama, Runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.